Shikamoo mama.
Marahaba.
Kitale nimemkuta.
Kitale.
Eh.
Una shida naye gani mwanangu?
Ah. Muhimu kweli, yani ungemuita.
Una umuhimu gani shetani mkubwa? We mtoto yabisi ndio ulioniharibia mwanangu we. Ukamfanya atoke thamani kwa binadamu hata kwa ndugu zake. Eh? We mtoto adui, we mtoto mbaya wa kike, we tazama uso wako ulivyokukaa.
Ah.
Huna ruhusa kabisa kuonana na mwanangu. Mwanangu Mwenyezi Mungu kashamtoa katika hiyo laana uliyokuwa nayo wewe mwenyewe.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Sawa. Yule mzee ambaye mlianzisha naye vita si mtu nzuri, ni mtu mbaya sana. Lakini kwa hiki ambacho nilichowafanyia leo ni kitu kikubwa sana. Hii ndungusi si ndunguli ndoto. Sawa. Msichoke wanangu. Ngadili muda mnavyokuiji kwenda na matatizo yenu yanaendelea kuisha. Sawa wanangu?
Sawa.
Mmeelewa vizuri? Na hichi ambacho ninachowafanyia nyinyi ni mapenzi tu ya dhati na nyinyi. Laiti kama ningelikuwa sina mapenzi na nyinyi, sidhani kama ningewafanyia hivi ambavyo ninavyowafanyia nyinyi. Mmenielewa?
Ndio tunakuelewa.
Jini kinyamngela jini mbago. Jini mbago. Jini kinyamngela jini mbago.
Kama sikumuona Mchilo hapa nakwambia utakuwa huna radhi na mimi. Radhi yangu utaikosa. Haiwezekani kila siku yajirudie mambo yasiyoeleweka, kila siku vurugu za ajabu ajabu. Kwa nini unanifanyia namna hii? Hawa jamaa zako kila siku hii kazi imekuwa kila siku kazi zako wewe za kuweza kuharibu mazingira ya familia yako nyumbani. Kwa nini namna hii? Nakwambia hivi, kama Mchilo sikumuona hapa, radhi yangu huna. Pumbavu wewe.
Nawe acha kelele bwana. Baba relax, njoo mdogo mdogo.
Stani, hebu tulia basi.
Hamna shida ya maana sana wala nini. Taratibu mwache mzee kachoka.
Stani. Mpeni majani huyo.
Majani hamna baba.
Mpe maji huyo.
Baba hana kiu.
Mume wangu, maneno gani unaongea hayo jamani eh?
Mama Bakari, ningejua maneno yenyewe hayo mnaoniitia wala nisingekuja mimi hapa. Yaani mara moja umeshasahau. Kweli mwenzangu, kweli msaulifu wewe.
Mimi na shida naye nyingine muhimu tu yani.
Wewe una muhimu wewe?
Ah ah, yani mimi na shida naye nyingine tu yani maza, nitie tu mara moja tu.
Kitale. Kitale baba. Kuna dhana. Mtu wako roho ya Mungu kaja.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Na isitoshe ameniahidi atanioa kabisa.
Na wewe umemjibu nini?
Kiukweli mimi bado sijamjibu.
Mimi nazijua vizuri tabia za madokta. Wengi wao ni wauni. Dada, mimi naomba usimkubalie. Kwa ulivyokuwa hivyo dadangu, alafu uje uwe na mahusiano na Dokta Baraka,
Ah, mnasemaje?
Tusaidie, tumejifunza baba. Nilikuwa siyajui yote haya. Tusamee baba.
Tena mama, wewe ndio mtu mbaya kabisa wewe. Nilikwambia mwambie mdogo wako haya matatizo yamalizike, lakini mama ukaita nyodo kubwa kusema hapa mwanao kapata matatizo sehemu nyingine, unakuja kwangu mimi. Vipi mnakuja kwetu? Ah, ondokeni, ondoka mama.
Tusamee baba, tumekosa.
Hey, mama, hii dunia tu, sisi binadamu tunapita. Dunia yetu ya Mungu tutaiacha hapa hapa.
Kweli.
Mnatakiwa muwe binadamu na mnatakiwa muwe na subira pia na uvumilivu muwe nao.
Na adabu.
Leo nimemkuta mdogo wako tayari unaanza kupiga kelele. Mwanangu nilivyomkuta, uliona raha tu.
Oya, inakuwaje mwanangu? Oya mwanangu, mbona nikaushia kaa unijui mwanangu kitala.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Da.
Naam.
Tupishe basi kidogo.
We ongea tu unalotaka kusema.
utakuja kuteseka bure. Hebu fikiria dadangu, mtu amekuona tu eti anaigiza kukujali, anakuja mpaka huku. Dada, hivi amekutana na wangapi?
Nikwambie kitu ndugu yangu. Sawa, nimekuelewa vizuri sana. Embu ngoja tuone.
Sawa, mimi nakusisitizia tu, utakavyoumia wewe na mimi nitaumia hivyo hivyo. Mimi nachokuomba umwepuke, yaani asikuzoee kabisa, mkwepe. Sawa dadangu eh?
Sawa, nimekuelewa.
Babu jikaze, babu jikaze, tunafika.
Napasuka hivi.
Babu.
Hadi. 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 Hadi.
Mwenye mkuu, samahani ndugu yangu,